Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena katika wasaa mwingine ambapo tuna furaha pekee kukukaribisha kama tulivyokueleza hapo awali ya kwamba tutakuwa na wasaa mwingine wa kuangalia baadhi ya makosa ambayo miongoni mwetu tumekuwa tukiyafanya. Tunaacha kazi alafu tunajiajiri ama tunaangalia vitu vya kufanya au hatui katika mtiririko ule mzuri wa kufanya mambo katika wakati mwafaka. Leo tena tunakwenda kuangazia mada nzuri kabisa ambayo tunaangalia makosa ambayo watu wanafanya kabla ya kujiajiri. Mimi ni Mila James, niko na mwenzangu Aniva Mongola. Pia leo tunaye mgeni hapa ambaye pia ni mgeni mwenyeji hapo. Mwaka jana tulikuwa naye katika vipindi kama hivi, lakini sasa ni mwaka mwingine tena tunakuja kivingine. Yeye ni mkurugenzi kutoka katika kampuni ile ya Epic Fortune ambapo iliyopo katika jengo lile jipya kabisa na moja ya jengo kubwa hapa katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Floor ya 9 ndio ofisi zao zinapatikana pale. Si mwingine ni Bwana Peter Mapigano. Bwana Peter, karibu katika studio zetu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Tunafurahi kuwa pamoja na wewe.
Nami nafurahi pia kuwa pamoja nanyi katika kipindi hiki.
Yes. Niko na mwenzangu Aniva Mongola, mimi ni Mila James, ambapo tunaanza na mazungumzo yetu ya asubuhi ya leo. Tunaangalia makosa ambayo miongoni mwetu tunayafanya kabla ya kujiajiri. Haya ni makosa ya namna gani? Pengine labda tungeanzia hapo.
Aha. Kiukweli binadamu ana kazi kama za aina nne. Kuna kazi ya kujiajiri, kuna kazi ya kuajiriwa, kuna kazi ya kuwekeza na biashara. Sasa binadamu huwezi kuajiriwa miaka yote. Kuna wakati ambao unafika unapaswa kujiajiri. Kujiajiri naweza nikasema ni hatua ya pili baada ya kuajiriwa. Wako watu ambao Mungu amewapa nafasi wanaanza moja kwa moja kujiajiri, wengine wanaajiriwa kwanza. Sasa makosa ambayo wengi tunayafanya tunapohitaji kujiajiri, aidha mazingira ya kazi yanaweza kawa sio rafiki, mtu anakasirika, anagafirika, anaamua kuacha kazi. Kwamba inakuwaje bosi ananisumbua, ananyanyasa, lakini kumbe alikuwa hajajipanga, hajui anaenda kufanya kazi gani. Kwa hiyo ni lazima mtu kwanza ujue nini unatakiwa kukifanya unapotoka, na ni vizuri kupanga mapema kwamba mimi nataka nitoke kazini wakati huu, na kwa maana hiyo unapaswa kuwa na mikakati, nini cha kufanya, kuweka akiba, mambo ya msingi ya kuzingatia. Kwa mfano, unapaswa kuwa na mahali pa kuishi, unapaswa kuwa na chanzo cha kipato kabla hujatoka, na haishauriwi utoke ndipo uanze kutafuta kitu cha kufanya. Watu wengi wamefanya makosa hayo na matokeo yake maisha yao yamekuwa ni mafupi. Wanasema wataalam, ukikosea ukatoka mapema na hujajipanga, hautaishi maisha marefu. Maisha yako yatakuwa mafupi kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuweza kumudu gharama za maisha, na matokeo yake utakuwa na msongo. Mahusiano yako pia na mwenzi wako wa maisha yatakuwa sio mazuri, na hata jamii, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kusupport jamii, na mwisho wa siku utaanza kujutia. Kwa hiyo ni vizuri sana kujipanga, tambua kitu cha kufanya, kuwa na akiba, kuwa na mahali pa kuishi, tafuta kitu ambacho utaweza kukifanya muda wote wa maisha yako ukiwa umetoka kazini.
Mtaalamu, umezungumza mambo mazuri ya kimsingi, kwamba kuwa na akiba, tafuta mahali pa kuishi, lakini pia ukiangalia kwa asilimia kubwa sisi kama Waafrika tunakuwa na zile extended family.
Mm.
Na pia wakati au wataalamu wanasema mara zote kipato huwa hakikidhi mahitaji,
Mm.
Hakitoshi.
hakitoshi.
Yeah.
Mm.
Sasa unasema tuweke akiba, na wakati
Mm.
Mm.
mwingine unakuta mishahara yetu ni kwa ajili ya kutumia tu yote. Yaani inatoka tarehe 1, ukiuliza tarehe 3 vipi bado upo, naambiwa yani imekwisha
Ishaisha.
Mm.
kabisa.
Yaani kabla hujatoa kwenye akaunti ilishaisha.
Ishaisha.
Hii unaizungumziaje hasa?
Huwa napenda kutumia mfano wa watu wawili, kuna mvuvi na mwalimu wa shule ya msingi. Mwalimu wa shule ya msingi ana mshahara mdogo, lakini amekuwa akimsaidia mvuvi. Mvuvi anapata karibu mara 10 zaidi ya mwalimu. Lakini mvuvi hana uwezo wa kuweza kufika mwisho wa mwezi. Kwa sababu gani? Yeye anaamini ziwa lipo, asubuhi ataamka tena atavua.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ni swala zaidi la mfumo wa maisha, tabia na msingi ambao umeweka. Nadhani ukiwaangalia Watanzania wengi tunafanya matumizi katika maeneo ambayo sio ya msingi zaidi.
Kwa hiyo kila mtu anaweza kuweka akiba. Kama umewahi kufuatilia, ukiangalia hata watu ambao wamefanikiwa wamepata nafasi za juu za ukurugenzi na nini, na watu wa kawaida madereva hawa, unakuta madereva wana miji tena, unakuta wana furaha, wanaishi vizuri kuliko hata watu ambao wana mishahara mikubwa. Na wanasema wataalam, yani kadri unapopata mshahara mkubwa ndio unatengeneza matatizo.
Matumizi yanazidi.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu unaanza kufanya vitu ambavyo pengine hukupaswa kuvifanya. Kwa hiyo mimi nadhani cha msingi kabisa tu ni kuwa na kanuni, tabia ya kuweka. Na wanasema unapoanza kuweka unaweza ukaanza 5%, 10% ya mshahara wako, ukaenda baadaye ukaanza kuongeza kidogo. Na kikubwa zaidi ni kuandaa budget. Watu wengi tunaishi bila kutumia budget. Ukifanya hata saizi takwimu ukaangalia Watanzania wangapi ambao wanaandaa budget kabla ya matumizi,
Wachache.
labda ni 5%.
Mm.
95% hawatumii budget.
Mm.
Na uzuri wa ukiandaa budget inakusaidia kuweza kujua hiki ni achane nacho, na inakupa ujasiri hata wa kukataa yale ambayo huna uwezo wa kuweza kuyafanya. Kwa mfano, wewe unapata mshahara wa 500,000 kwa mwezi.
Mm. Mm.
Una harusi 5 kwa mwezi. Na harusi kwa saizi shilingi 100,000.
Mm. Ndio.
Na maana kama utatoa harusi zote, na maana umetoa mshahara mzima.
Mhm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiandaa budget itakusaidia kuweza kusema ile hapana, na utabidi wakati mwingine uombe msamaha kwamba bwana, namba haziruhusu.
Hali ngumu.
Sasa shida ni kwamba watu wengi hatuna elimu hii na tunatembea katika maisha.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni changamoto kubwa. Tunatengeneza vichaa, tunakosa amani nyumbani, tunashindwa kumtegemea Mungu kwa sababu hatutoi zaka na sadaka. Kwa hiyo mwisho wa siku Mungu hatusaidii, wanadamu wanatuchukia, familia pia inatulaumu.
Mhm. Mm.
Maisha yanakuwa
Kwa hiyo tunaishi maisha magumu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nadhani labda ni muhimu sana kuanza kujenga tabia ya kuweka hata kama unapata kipato kidogo, na kujitahidi kuishi ndani ya kipato.
Mm. Unazungumza kujitahidi kuishi ndani ya kipato. Tulio wengi maskini sisi hatuna bajeti. Hilo umelizungumza kwa uwazi kabisa. Sasa bado niko pale pale kwamba maisha yetu ni maisha ya kusaidiana, na wengi tumekulia kutoka katika mikono ya watu mpaka tumetoa miji yetu. Sasa leo hii mimi nimepata kazi, sasa unafundisha hii elimu kwamba nianze kuweka malengo naweka bajeti. Ina maana kwamba hata wale baadhi ya watoto ambao pengine wa yule mama au baba aliyenisaidia, sasa na wenyewe wanahitaji kuomba msaada kwangu kwa sababu nimepata kazi. Unawezaje kuiweka hiyo sawa? Mimi pia nina malengo yangu, nahitaji niweze kufika, na nahitaji hili somo pia niweze kulitumia maishani, kwa maana ya kwamba nianze kuweka malengo ya huu mshahara ambao ninaopata. Lakini pia huku kuna watu ambao walinisaidia nyuma na wenyewe wanategemea vitu fulani kutoka kwangu. Hii unaisema?
Kuwa na tabia ya kuweka bajeti na kuwa na mipango ya muda mrefu haina maana kwamba usisaidie watu.
Mm.
Kwa sababu kama unavyosema kweli, ndugu mtangazaji, ni kwamba ni kweli tumesaidiwa mpaka kufika hapo tulipo.
Mhm.
Kwa hiyo hamna namna tunaweza tukajitoa kwenye jamii.
Mhm.
Kwa hiyo unapoandaa bajeti ni vizuri ukafikiria matumizi ya muhimu ambayo pengine unayo dhidi ya ndugu na jamaa ambao wanakuzunguka. Kwa hiyo hiyo itakuwa pia ni sehemu ya bajeti yako.
Mm.
Si kwamba utaitoa, hapana.
Mm.
Lazima utenge kiasi fulani kwa ajili ya jamii.
Mhm.
Kwa hiyo wale ambao wanakutegemea na ama hawana namna ya kuweza kuishi bila wewe, lazima uwafikirie katika bajeti ambayo utakuwa umeandaa.
Kuna nyakati unakutana, okay, kabla ya Nifa, kuna nyakati unakutana na vitu ambavyo pengine labda haviko ndani ya bajeti yako, lakini vilikuwa ni moja ya mahitaji yako. Kwa mfano unakutana na nguo tu au ni shati nzuri, hii shati ni nzuri sana, au hii suruali ni nzuri sana kwetu sisi wanaume, au kiatu hiki kwa kweli ni kizuri sana, na katika ile hali ya kubageni naye anafika mpaka katika kiwango kile ambacho pengine ungeweza kuitoa ile pesa, lakini haiko katika bajeti. Unazungumziaje katika hili mtu anakutana na mawazo katika njia panda, afanyeje? Hii lakini haikuwepo kwenye budget, lakini sasa hii inahitaji pia.
Nadhani ni muhimu tu kwenda kwa vitabu, na ni vyema unapoandaa budget kama una mwenzi wako wa maisha muandae pamoja.
Mm.
Shida nyingine ambayo Watanzania wengi tunayo ni kwamba mtu unaandaa budget mwenyewe tu, ukae na mwenzio mkaandaa pamoja.
Mhm.
Niseme tu wazi ya kwamba kwanza budget inasaidia hata kuwaweka karibu. Mnapokaa pamoja mkaandaa, manake mnaaminiana. Unapokuwa unaandaa budget peke yako, mwenzio hajui, hata inapotokea na uhitaji akikwambia ukasema hauna, hawezi kukuamini. Kwa hiyo mnapoandaa pamoja inakuwa nzuri. Na hata wakati mwingine kama una vijana wameshakuwa watu wazima, na bado aidha wanakutegemea au mnategemeana, unaweza kuwahusisha pia wakajua pia. Kwa hiyo inakusaidia. Na unapoiandaa budget, Sharti uishi, usiishi nje ya budget.
Yeah.
Na ndo maana budget inakusaidia kuwa na uwezo wa kusema hapana au ndio. Kwa hiyo inakuwa kama ni dira, yani inakusaidia kwamba unakoelekea ni wapi. Ni sawa na unaendesha gari, umeweka Google location inakwambia ni huku. Sasa huwezi na ukalazimisha ukaenda upande mwingine, utapotea.
Upande vinginevyo.
Kwa hiyo mimi ningeshauri ya kwamba tumia budget na usiishi nje ya budget. Inapotokea labda kama ni dharura, basi hiyo ni jambo linaeleweka. Lakini hii ya kununua shati, hujapanga kununua shati, na ndio mwisho wa siku unakuta mtu nyumba imejaa mashati, nyumba imejaa viatu, halafu bahati mbaya sasa uvivai, wahitaji wapo, uwasaidii. Sasa mwisho wa siku hata Mungu naye anakuwa anakuangalia tu.
Kuna vipengele ambavyo uligusia awali katika masuala ya kuzingatia kabla ya kujiajiri, ikiwepo kwa suala la kuweka akiba, lakini kuna kitu umegusia kuhusu kuwa na mahali pa kuishi. Maisha ya Watanzania wengi hatuko kwenye ile hali kwamba leo tuna hela hii hapa nijenge nyumba huu iende kama uyoga. Wengi wetu ni ile unaanza kidogo kidogo, kama da ununue kiwanja kidogo, unakusanya nguvu uweke msingi, unakusanya nguvu inue ile kidogo. Ninajaribu kuangalia muda ambao Mtanzania wa kawaida anaweza kutumia katika ujenzi wa nyumba ambao ndio makazi yanaweza kaya kudumu, na yale malengo ambayo anakuwa nayo kwamba okay, hii kazi sitaki tena, labda kuna changamoto moja mbili tatu nahitaji kujiajiri. Huu muda ambao utautumia mpaka awe na makazi ya kudumu, alafu na muda ambao atasubiria, ili unaweza ukaliwekaje kwa ushauri zaidi?
Aha. Kwanza maisha ya binadamu yalivyo ni ya ajabu sana. Ni vizuri kabisa kutambua kila jambo lina wakati wake chini ya jua. Kuna wakati unatakiwa kusoma, kuna wakati unatakiwa kufanya kazi, kuna wakati unatakiwa kukua kazini, kuna wakati unatakiwa kujifunza kazi, kufanikiwa kazini, baada ya hapo kujiajiri na kuwasaidia sasa watu wengine, kurudisha kwa jamii. Sasa wengi sana tunakosea, hatujui wakati upi wa kufanya kitu gani. Wataalamu wanasema kati ya mwaka 0 mpaka let's say miaka 20 ni muda wa kusoma. Baada ya miaka 20, 25 unatakiwa umepata kitu cha kufanya. Na usiogope kukosea wakati huo. Miaka 26 kwenda miaka 30 unatakiwa uwe na kitu sasa wewe unakifanya. Yaani hapa mjini wakitafuta watu wanafanya kitu fulani, basi wewe na wewe upo unapatikana.
Na wewe umo.
Kwa hiyo huo sio wakati wa kukosea. Na ni wakati ambao sasa pengine unaweza sasa ukawa umeoa tayari, una watoto, na ni wakati ambao pengine sasa unapaswa kuwa na mji. Kama huna mji basi una kiwanja. Miaka 30 40 wewe sasa yani umejikita katika hilo eneo, yani uko vizuri zaidi, yani wakitafuta sasa watu ambao wanaaminia kwenye hilo eneo uwepo.
Wewe ni profesa katika eneo.
Ni profesa katika eneo hilo. Then miaka 40, miaka 40 50, sasa unaangalia watoto kuandaa, kuwaimarisha katika maisha yao. Miaka 50 60 unasaidia watu wengine sasa. Una huo muda sasa wewe sio wako tena wa kuweza kuanza kuhangaika kutafuta maisha na nini. Ningesema wazi kwamba kama inawezekana mpaka miaka 35 ni vizuri wewe umepata mahali pa kuishi.
Okay.
Na umeuliza kwamba sasa inakuwaje kwa sababu vipato ni vidogo. Niseme tu wazi, kazi ngumu katika masuala ya ujenzi ni kuwa na kiwanja. Ukiwa na kiwanja kujenga ni rahisi. Na niseme wazi, ni uzoefu ambao nimeuona, ukianza jambo Mungu analeta nguvu ya ajabu. Yaani unashangaa. Kawaida huwa ni ngumu kuanza, lakini ukishaanza tu inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo niseme tu wazi ya kwamba bahati nzuri saa hizi kuna SACCOS, kuna mifumo mbalimbali mahali pa kazi, kuna mikopo benki. Ni vyema tu ukajenga tabia ya kutumia pesa vizuri, ukawa na akiba, alafu ikakaa ikawa kiasi cha kutosha, ukachukua kiwanja. Baada ya hapo unaweza ukawa unabeba hata mfuko moja moja kwenye pikipiki, kwenye bodaboda unapeleka. Unaanza na chumba kimoja viwili. Na sasa shida kubwa ni kwamba watu wengi wanapanga nyumba za gharama kubwa, halafu matokeo yake pesa kiasi kikubwa inaenda kwenye kupanga. Matokeo yake ambayo pesa yangechukua nyumba ndogo tu, au wakakata wawili kama mlikuwa hujaoa hujaolewa, mnakaa na mwenzio as long as mnaelewana, hata watatu wanne, mnakaa lakini kwa malengo, kwa maana tunakaa pamoja tu share cost, alafu baada ya mwaka moja miwili tutaanza kuachana kila mmoja tena. Kwa hiyo nadhani jambo kubwa ni mipango. Watu wengi hatupangi na matokeo yake tunajikuta tunashindwa kufanikiwa.
Okay.
Kuna rafiki ambaye anatutazama sasa, lakini kuna mwingine anatusikiliza. Anagundua kwamba kuna sehemu alikosea na umri sasa umekwisha kwenda.
Kuna uwezekano wa kuanza upya?
Siku zote nafasi ya pili huwa ipo. Hata Mungu mwenyewe katika maisha yetu wakati wote ametupatia nafasi ya pili.
Mm. Mhm.
Ila tu niseme wazi, sio jambo zuri kukosea, hasa katika maisha. Lakini inapotokea nafasi ipo, unaweza ukaanza upya. Lakini sasa hapo ni vizuri kuwaona wataalam wanaoweza kusaidia kuhusu masuala ya fedha, uwekezaji na kujitegemea. Na niseme wazi tu ya kwamba Watanzania wengi tumekosa elimu hii. Wanasema wakati gani wa kutoa hii elimu? Unapoanza kazi, mtu anatakiwa apewe elimu ya maisha, aidha ya kujiandaa kustaafu au ya kujiandaa kujiajiri. Lakini ukiangalia hata waajiri wengi hawajui. Kiukweli, moja ya majukumu ya waajiri ni kuandaa watu wao kutoka kazini. Sasa watu wanafanya kazi kama vile ni bwawa, yani umechimba bwawa, maji hayatoki.
Mhm.
Lakini katika maisha saizi unatakiwa kuangalia watu kama mto, wanaingia wanatoka. Wataalamu wanasema muda wa kukaa kazini zaidi saizi kwa vijana hasa wa saizi si miaka 5, sio zaidi. Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba ishi na mtu ukimpa elimu hii, anapotoka akaishi vizuri. Lakini ukikaa na mtu alafu ukamnyima hii elimu, mwisho wa siku akitoka hawezi kujua anaenda kufanya nini. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwasaidia watu, lakini niseme wazi, hata kama umechelewa bado, hata kama ulikosea bado hujachelewa. Lakini jambo la msingi waone wataalam wanaohusiana na masuala ya uwekezaji, fedha na masuala ya ajira, kujiajiri, biashara, wanaweza kukushauri na ukaanza upya na ukafanikiwa. Wako watu ambao walichelewa. Kwa mfano, kuna bwana anaitwa KFC, yule mwanzishi wa KFC
Mm. Mm.
Mm.
alikuwa bilionea akiwa na miaka 65.
Wow.
Alivyo retire akiwa na miaka 60 akataka kujiua. Alipewa cheki ya dola 8,000 ambayo ilikuwa haitoshi kumruhusu kuweza kuishi. Alipotoka pale akataka kujiua, lakini akachukua karatasi kuandika wosia kwamba anajiua kwa sababu gani. Akakumbuka alikuwa mzuri katika upishi, akaanza kupika, akanatembeza vyakula kwenye miji.
Mhm.
Baada ya miaka kadhaa akawa bilionea. Kwa hiyo hamna kuchelewa. Iko mifano mingi ambayo ya watu ambao walichelewa kwa namna moja nyingine, lakini baadaye wamefanikiwa. Kuna ndege anaitwa Tai. Tai anaishi miaka 47, lakini akizeeka anakuwa na maamuzi mawili, aidha kufanya maamuzi magumu, anasema do or die, kwa maana ya kwamba anatakiwa atoe yale magamba yake ambayo yamemfanya kuwa mzito, kucha zake zile, na ni mchakato mgumu sana na very painful, yani ni kama vile mama anajifungua.
Mm.
Mm.
Lakini akifanya ule mchakato anaweza kuishi tena miaka kama 40 akiwa na nguvu zile zile. Kwa hiyo kumbe cha msingi ni tunaita rebirth, ni kuzaliwa upya tu.
Mm.
Kuzaliwa upya.
Ukizaliwa upya, hata kama ulikuwa umezeeka, unakuwa upya kama tai na unaruka kwa uwezo ule ule ambao ulikuwa nao mwanzoni.
Moja ya changamoto ambayo wengi hatuhitaji kuisikia ni ile ambayo tunapokuwa kazini kwamba kuna siku tutastaafu. Lakini mbali ya kustaafu, wakati mwingine inafika tarehe ya kustaafu, tunajaribu kurudisha miaka nyuma.
Mm.
Hii unazungumziaje hasa katika eneo hilo hapo mtu ni nini hasa anakuwa anakiona kwamba kazi bado anaipenda au maisha ya huku mtaani na kwenye kukalike hajawa tayari au yani ni nini hapo inapelekea mpaka mtu anadanganya anasema walikosea sehemu fulani.
Hajawa tayari bado.
Nadhani ni kwa sababu ya kukosa elimu.
Mm,
Na hii mimi silaumu wafanyakazi, nalaumu waajiri.
mm,
Waajiri hili jukumu, ukiangalia waajiri wengi hawalizingatii kuandaa watu wao. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya kazi hajui kwamba anaelekea wapi. Waajiri ambao wako makini, hasa nchi za wenzetu, unapoajiliwa wanahakikisha una familia, wanahakikisha una mahali pa kuishi, wanahakikisha una kitu cha kufanya baada ya kutoka kazini, na wanahakikisha pia akiba ambayo utakuwa nayo itakusaidia kuweza kuendelea kuishi bila kumhitaji mtu.
Okay.
Lakini huku kwetu haiko hivyo. Mtu anatoka wanakutupa tu. Ndio unakuta mtu anapewa semina ya kuandaliwa kustaafu, anapewa mwezi mmoja kabla.
Mm.
Nimekutana na watu wanapewa semina, mwingine anakuja kwenye semina ameshastaafu, amechanganyikiwa yani. Lakini bahati nzuri kama sisi tulivyojipambanua, huwa tuna msemo hata mtu akiletwa na machela yani, atatoka anatembea, kwa sababu tunaweza kumshauri na kumsaidia akaweza kuanza upya.
Atatembea.
mm,
Lakini nadhani waajiri wanapaswa sasa kuwasaidia watu kutambua ya kwamba Kustaafu ni mahafali. Hakuna mtu ambaye anapenda kuendelea kusoma tu.
Mm.
Unahitaji umalize, ugraduate. Tumeona hata watoto wa chekechea wanavaa majoho.
Majoho.
Yani kustaafu ni kuvaa joho. Na Watanzania ni watu wachache wanapata nafasi ya kustaafu. Kwa hiyo wakati wa kustaafu sio wakati mbaya kama tunavyofikiri. Japo kati ya watu wanaostaafu kati ya 100 wanasema watu karibu 20 wanapoteza maisha ndani ya miaka 3 4, kwa sababu akitoka pale hajui nini cha kufanya.
Mm.
Lakini kama umejiandaa vizuri hautapata shida aina yote ile. Kwa hiyo cha msingi ni zile kanuni na tabia ambazo unatakiwa kuzizingatia. Kuendelea kubadilisha miaka haisaidii. Ni kusogeza tatizo mbele.
Mm.
Kwa hiyo cha msingi tu nadhani niombe tu watu waweze kutafuta hii elimu, waizingatie na waitumie katika maisha yao, na maisha yao yatakuwa ni maisha mazuri.
Unafikiri jamii inaweza kufanya jambo gani hasa hasa kuwasaidia vijana ambao ndio wanaingia kwenye ajira na kuna muda ambao tayari wana matarajio kwamba angalau sasa nimeingia kwenye ajira, angalau naona mbele yangu safari angalau ina mwelekeo, lakini kunakuwa na changamoto hapo katikati, mfano kama masuala ya changamoto za kazini, wakati mwingine achilia mbali mtu kuacha mwenyewe kazi kwa hiari yake, lakini kuna changamoto ambazo anakutana nazo ambazo analazimika kuachishwa kazi, aidha labda kuna makosa ameyafanya au kwa sababu tu ya changamoto za mwajiri na vitu kama hivyo. Kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao ukiangalia mtaani ni kama anaona kama maisha hayawezi kuendelea tena mbele. Tunafahamu Event and Fortune mnafanya sehemu kubwa kuwasaidia vijana. Kwa hili unaweza ukalizungumziaje?
Ya kwanza, vijana wengi nafikiri, kwanza mfumo wa elimu wetu hauko katika namna ya kuwasaidia watu.
Mm.
Wanatoka chuoni, mtu anatoka na GPA ya bana first class, anaanza kutembea ameweka mabega juu, anadhani amefanikiwa. Lakini na ndio maana ukiangalia wanasema, yani mtu anatoka chuoni anadhani amefika juu ya kilele cha maisha, lakini akianza maisha anashangaa ndo anapanda mlima, yani ndo sasa ndo anaanza.
Mm.
Kwa hiyo kuna haja ya watu wanapotoka chuoni.
Ndio safari inaanza.
Sisi tuna program pale ambayo mwaka huu tutaianzisha maalum kuwasaidia vijana kuweza kuwa tayari kuingia kazini. Vijana nadhani niseme kati ya vijana 100 unaweza kukuta vijana 10 ndo wamejiandaa kuingia kazini.
Mm.
Yani fikra zao, mitazamo yao na namna wanavyoangalia kazi ni tofauti na hali halisi ilivyo. Na mwisho wa siku wanapoingia kazini wanachanganyikiwa. Na ndio unakuta kijana anafanya kazi hapo mwaka mmoja, miezi 6 anaacha, anakimbia hapa, anakimbia mwingine anaiba, na mwisho wa siku anajaribia.
Mm.
Kwa hiyo wana haja ya kuambiwa zile hatua ambazo wanapaswa kuzipitia. Hata kama alichelewa, iko namna ya kuweza kufika kule anakotakiwa kufika. Lakini hii tabia ya kukimbizana na kutaka mambo ya haraka ni hatari sana. Kwa hiyo mimi ningesihi tu ya kwamba hao vijana watutembelee sisi hata kwenye website yetu, watuulize maswali, tuko kwenye social medias, tunaweza tukawashauri nini cha kufanya, namna gani waweze kufikia ndoto za maisha yao, na watambue ya kwamba haya maisha ni hatua. Huwezi tu ukaamka tu ukawa kile ambacho unahitaji. Lakini pia wajenge ustahimilivu. Kwa maana ya kwamba kazini kuna maudhi, kuna watu wanachukua mambo ya nyumbani wanaleta kazini.
Mm. Yeah.
Kama umewahi kusikia mtu anasema bosi leo hajaamka vizuri.
Mm.
Kuna wakati unakuja kazini bosi hayuko vizuri, lakini unajua namna ya kuweza kuishi. Kuna bwana mmoja nikutana naye, yeye bosi wake alimsumbua. Kuna siku anapigiwa simu na bosi wake, simu haikuwa nzuri, mpaka mke wake akajisikia vibaya, mpaka mke wake anataka aichukue simu amsaidie.
Mm.
Lakini jamaa akasema sasa, unajua mama, ukiingilia haya tutaharibikiwa, tutashindwa kuishi nyumbani.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kumbe wakati mwingine unatakiwa ujenge ustahimilivu, yaani usipoteze focus. Kama una jambo unataka kulifanya katika maisha yako, hapa katikati kuna vizuizi, watu wanakujengea chuki, wanakujengea hasira, wanakujengea wivu. Wewe usiuangalie wao, angalia lile ambalo unakusudia kulifanya. Na niseme wazi ya kwamba wengi waliofanikiwa ni wale ambao wamejenga uwezo wa kustahimili na kukabiliana na mambo katika maisha, changamoto.
Na changamoto. Kuna swala umegusia kuhusiana na waajiri. Sijajua uhalisia wake kwa Watanzania wengi. Tumezoea waajiri wengi ni kwamba yuko kimaslahi zaidi. Ninatoa mshahara wangu, ninakulipa, unifanyie kazi hapo utakaoifanya. Hivyo sio zaidi ya hapo. Kuna kitu ambacho umekigusia kuhusiana na waajiri kwenda hatua mbele zaidi, kuwafundisha wale waajiri, kuwasaidia kisaikolojia kwamba kuna maisha baada ya hapa. Je, unafikiri ni rahisi kwa kiasi gani hasa kwa ajili ambao wanatusikiliza kwa sasa?
Ni kwamba zamani ilikuwa ni mwajiri na mwajiriwa.
Na ni kama mtumwa na actually mfumo wa ajira ulivyotengenezwa na wale waliowatengeneza ni kwamba ni kati ya mtumwa na bwana.
Na bwana.
Na bwana, yes.
Sasa hiyo imeendelea kwa miaka mingi, lakini katika karne ya 21 mfanyakazi ni mdau wa muhimu sana.
Da.
Tena tunamuita ni mteja wa ndani.
Okay.
Na wanasema kuna aina mbili za wateja, kuna mteja wa nje, mteja wa ndani.
Ndani.
Na mteja wa muhimu kumwangalia kwanza ni mteja wa ndani, kwa sababu ukimwangalia mteja wa ndani atamwangalia mteja wa nje. Sasa kuna haja sasa ya waajiri kubadilisha mawazo na fikra na mtizamo. Mfanyakazi ni kati tunawaita ni stakeholders. Unapotaja wale stakeholders, watu ambao ni wa muhimu kwenye taasisi, mfanyakazi ni mtu wa muhimu. Kwa hiyo upaswi kumwangalia saizi mfanyakazi kama mfanyakazi, unapaswa kumwangalia kama business partner.
Mm.
Yani ni mshiriki, ni mdau wa muhimu katika biashara. Kwa sababu mfano rahisi, labda kama wewe una biashara, labda tuseme, labda chukua mfano ambao kidogo ni mgumu, kama una ndege alafu hiyo ndege ina rubani, alafu rubani unamtreat kama mtu tu wa kawaida, akianguka na ile ndege, akiamua kuiangusha, kwa hiyo ni mtu wa muhimu sana.
Mm. Mm.
Yaani ni yeye ni wewe na wewe ni yeye. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kwenda mbali kujua maisha yake, na ndio maana wakati mwingine ni vizuri mwajiri kuweza kuona, je, mfanyakazi wangu ana shida gani?
Mm.
Je, aidha maisha yake ya nyumbani hayako vizuri, na umsaidie kisaikolojia, kwa sababu kwa kiwango kikubwa sana ufanisi wa mtu unategemea fikra, yani utulivu wa akili.
Utulivu wa akili, yes.
Kama mtu ana uwezo ana akili, ana uwezo mkubwa, lakini kama akili yake haijatulia hawezi kuwa na ufanisi. Kwa hiyo saizi ni jambo la muhimu sana mwajiri kuhakikisha kwamba unakuwa karibu na wafanyakazi wako, na ndio maana taasisi zingine wanafanya kitu kinaitwa staff engagement survey, kuona je, wafanyakazi bado wana amani, wana furaha, nini ambacho kinatakiwa kifanyike vizuri kiweze kuwatia hamasa waweze kuipenda kazi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ni jukumu la mwajiri la muhimu sana la msingi kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanakuwa na maisha mazuri nyumbani na mahali pa kazi.
Mm.
Swala la uaminifu nalizungumziaje kwa mwajiriwa pengine?
Uaminifu, ninafuatilia sana vipindi vya World Economic Forum. Wao wanakaa watawala wa dunia wanaangalia uchumi na mambo mbalimbali. Moja ya jambo ambalo linazungumzwa sana saizi ambao ni msingi wa mafanikio, uaminifu. Mtu akikosa uaminifu hauwezi kufanikiwa. Nimeona watu wengi ambao wamefanikiwa kwa sababu tu ya kuwa waaminifu. Na uaminifu si tu kwamba unakuwa na mafanikio kwa wanadamu, lakini hata Mungu mwenyewe anakupa double portion. Yaani ukiwa mwaminifu, Mungu mwenyewe anakusaidia, unapata pesa zaidi, lakini pia anakuepusha na mambo mengine. Kwa hiyo ningesi tu ya kwamba kama kuna jambo ambalo binadamu anapaswa kuwa nalo katika maisha yake ni kuwa mwaminifu. Na uaminifu si tu kutochukua kitu cha mtu. Uaminifu ni swala pia la kuzingatia kutumia muda. Watu wengi wanaamka asubuhi hajui nini cha kufanya. Lakini niseme tu wazi, ni muhimu sana unapoamka basi ni vizuri ukajua nini cha kufanya saa fulani, nini cha kufanya saa fulani, siku yako itakuwa vipi. Usiamke tu unaenda. Kwa hiyo uaminifu ni jambo pana sana.
Mm.
Linaenda mpaka katika swala la matumizi ya muda na namna ambavyo unaweza kutumia mali za mtu mwingine kama za kwako.
Okay.
Yeah.
Na tumeshuhudia kuna baadhi ya wafanyakazi kwamba okay, anaweza akaharibu hapa akitegemea kabisa kwamba kutokana na elimu yake jinsi ilivyo anaweza akapata kazi sehemu nyingine. Hii unaizungumziaje?
Yaani niseme tu kwamba waajiri wana tabia ya ajabu sana. Wao sijajua labda kama kuna mabadiliko labda karne ya 21 au baada ya hapa. Yaani wao wanaamini zaidi taarifa ya mwajiri wa nyuma.
Wa nyuma.
Na ndio maana kama kuna kosa ambalo hupaswi kulifanya ni kuharibu kazi ya nyuma au hata kumzungumza vibaya mwajiri uliyekuwa naye nyuma.
Mm.
Yaani ukianza kupondea ile anajua tu bwana ana shida. Kwa hiyo wao mara nyingi masuala ya ajira yamejengwa katika hisia. Ukizungumza vibaya, na ndio maana unakuta watu wengi wanaajiriwa hawana sifa. Yaani sio wazuri, lakini kwa sababu tu wanajua kuzungumza, akiulizwa kuhusu mwajiri wa nyuma anasema hakuna shida, kwa unajua huyu ni mtu mzuri. Lakini wako watu ambao pia aidha wanaondoka kwa shida, kwa matatizo, lakini ni kwa sababu mifumo ya pale, tabia na culture pale haikuwa katika namna ambayo inastahili. Kwa hiyo sio watu wabaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiridhisha kwamba huyu mtu, je, taarifa nilizonazo hizi ni sahihi, ni za kweli au la. Lakini niseme tu wazi ya kwamba taarifa ya nyuma ya kwako dhidi ya kazi ina maana kubwa sana. Ukitoka vibaya mahali, unaweza kuwa ni mwanzo mbaya wa kukuharibia maisha yako.
Mm.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, kama ndio unajiunga nasi katika majira haya, Tunazungumzia makosa ambayo baadhi yetu tumekuwa tukiyafanya kabla ya kwenda kujiajiri. Tuko kwenye ajira lakini unafikiria namna ya kuacha kazi, hujajiandaa, unasema naenda kujiajiri mimi mwenyewe, na mengine mengi ambayo mtaalamu anaendelea kutueleza hapa. Tuko na mkurugenzi kutoka Epic Fortune Bwana Peter Mapigano akiendelea kudadavua kwa undani zaidi. Mimi ni Mila James, niko na mwenzangu Aniva Mongola. Bwana Peter, tukiendelea kuzungumzia katika hoja hii, tumeangalia mambo kadha wa kadha, lakini sasa hebu tuangalie katika eneo hili ambalo linaonekana pia linakuwa na mashaka. Wengi ambao wanaoacha pengine kazi wanataka kujiajiri wao wenyewe, wengi wao wanaogopa kuwaambia hata wale watu wa karibu.
Mm. Mm.
Nashangaa tu mtu tayari yuko nyumbani, wiki ya kwanza, wiki ya pili, mama anauliza vipi wewe
Mm. Mm.
Na hata anadanganya niko
uendi kazi?
Eh.
likizo.
Niko likizo.
Eh.
Kumbe anasubiri mambo yapange yakae sawa sawa.
Hii unaizungumziaje hasa?
Mm. Kama nilivyosema, kwanza mwenzi wako wa maisha ni mtu wako wa karibu, kwa sababu ufanisi wako unategemea pia na mwenzi wako. Sasa hupaswi kumficha jambo kama hili.
Sasa unaweza ukashare naye mapema alafu yeye ndo akawa ni kizuizi akamwambia uache kazi. Hapana, haiwezekani.
Eh. Yeah, sasa hapo ni vizuri, nadhani kama mmeishi pamoja mpaka unafikia hatua ya kutoka kazini, manake mmeshafahamiana, na ukweli tu ni kwamba mnapokaa pamoja mnafanana, japo huko wakati ambao anaweza akawa bado hajakufahamu vizuri.
Ndio. Mhm.
Maana nimeona hata wazazi wanazaa watoto, anakuwa mfahamu mtoto mpaka anapokuwa mtu mzima.
Mm. Mhm.
Nimeona kabisa na nimeona katika maisha yangu mimi. Unaweza ukatumia style kama aliyotumia Ibrahim alivyoenda kumtoa Isaka sadaka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alivyoona mama hawezi kuelewa kwa sababu hizo ambazo zilikuwepo, alichokifanya atamwambia tu bana, twende beba nani. Kwa hiyo inategemea kwamba mwenzio yuko katika hatua ipi. Kwa hiyo hamna jibu la hivi au la, ila inategemea kwamba kama amekomaa na wewe ndio unahusika kumsaidia kuweza kufahamu kwamba okay, maana nimeona wengi ambao wametoka katika kazi wenzi wao wamekataa, hata familia zimekataa
Mm.
Sio
kabisa
Mhm.
rahisi.
Mm.
kwamba yeye haiwezekani.
Mm.
Hakuna mtu anaweza kufanikiwa namna hiyo, lakini baada ya muda unashangaa mtu anafanikiwa. Labda niseme tu wazi ya kwamba mafanikio sio mazingira, ni tabia na misingi ambayo mtu ameijenga, na misingi zaidi hasa ya ndani. Kuna vitu inaitwa values, belief, na Mungu alivyotuumba ametuumba namna ya ajabu. Kila mtu Mungu amempangia kitu cha kufanya katika dunia hii. Yaani hapa tulipo sisi, kila mmoja Mungu amemfanyia, yani wewe utakuwa nani? Sema tu mara nyingi wao wengine aidha tunashindwa kulipa gharama au tunashindwa kuona vizuri kwa sababu aidha tumuombe Mungu au tushirikishi watu watusaidie kuweza kufunguka kuyaona yale ambayo Mungu ametuandalia. Niseme tu wazi, mafanikio ni jambo gumu, inahitaji maandalizi, na maandalizi sio zaidi labda sijui ya nje, maandalizi ya ndani, uwezo wa kukabiliana na mambo, kwa sababu kadri unavyoenda juu ndivyo ambavyo mambo yanakuwa magumu zaidi, lakini mafanikio yako juu zaidi, hayako chini hapa. Kwa hiyo kikubwa ni kujenga uwezo wa kuwa na pumzi ya kuweza kufikia kile ambacho Mungu amekuumba kukifanya katika dunia.
Huenda yupo rafiki ambaye anatufuatilia na alishachukua hatua hii ambayo kiuhalisia kwa fikra zetu wengi wetu kwamba ni hatua ngumu kwenye maisha kuelekea kwenye mafanikio zaidi, na huenda alishapiga hii hatua lakini ameenda anaona kidogo mambo hayakai kama vile alivyokuwa anatarajia, na hata huenda kuna stage alishafika mambo yameharibika kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Na baadhi kama tulivyogusia hapa na Mila kwamba huenda alimshirikisha mkeo kunyuma akamwambia mimi siko tayari, lakini akaamua tu no, nimeshaamua hivi, acha tuende hivi.
Mm. Mm. Mm.
Tayari amefika mahali ambako yuko njia panda, anaona kabisa kile ambacho nitegemea kifanyike sio vile ambavyo nilitarajia.
Mm. Mm.
Unamshauri nini? Je, aendelee kupambana, aendelee mbele au arudi nyuma kwanza ili mambo yakae sawa sawa?
Muhimu kuwa na taarifa za kutosha na kujenga uwezo, lakini pia uwe na mtu ambaye ni wa mfano. Yaani usifanye kitu ambacho pengine hakijawahi kufanyika. Japo of course wapo watu ambao pia wamekuwa wa kwanza kufanya kitu na nimeona pia na wamefanya vizuri, japo ulimwengu ulikuwa ukubali. Lakini ni vizuri kuwa na mentor au coach, mtu ambaye amefanikiwa tayari kwenye hilo, na utembee katika njia, kwa sababu nachokifahamu ni kwamba hamna jambo jipya katika dunia hii.
Mm.
Mambo yote yashafanyika. Kwa hiyo jitahidi na ndio maana ni muhimu kusoma, kusikiliza na hata kuwa kwenye clubs mbalimbali ambazo zinaweza kuwa zinasaidia kuweza kuzungumza changamoto ambazo zimekuwepo na kukusaidia kuweza kuwa na energy, kwa sababu watu wengi huwa tuna Tunashindwa kufanikiwa, yani hatua chache. Kuna picha moja huwa napenda kuiona, kuna bwana alikuwa anachimba almasi.
Mm.
Amechimba, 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 amekaribia kwenye kupata almasi, akabeba nani yake akaondoka, shoka yake.
Amekatisha.
Kumbe wakati ambao unakata tamaa ndio wakati ambao unaenda kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema tu kwamba watu wajenge uwezo, wajenge ustahimilivu, lakini wawe na taarifa za kutosha na wawe na mtu wa mfano ambaye alipitia changamoto hiyo, kwa sababu hakuna jambo jipya katika dunia, yote yapo, ila sasa unayapata wapi?
Mm.
Na ndio maana hata kwenye hizi social media watu hawajui, mtu mwingine anaingia tu anaangalia tu Mange Kimambi nani, lakini kuna watu wanaishi kwenye hizi social medias na wana maisha mazuri na bora hapa mjini.
Mm.
Kwa hiyo ni namna ya kutumia tu zile taarifa na kuzipata na vitu kama hivyo.
Okay.
Umeeleza vizuri, na tengeneza maswali mawili katika maelezo yako, kama si swali moja hapo. Katika mitandao hii ya kijamii ukiangalia, tulio wengi tunakutana na vitu ambavyo Aniva ameposti pale, kuna maburungutu ya fedha, alafu kuna gari pale amesimama ameshika funguo, lakini anakuambia biashara yake ni kuuza au ni kufuga kuku tu.
Mm. Mm.
Sasa mimi mwingine ambaye anatoa na wito anasema kwamba kuku inalipa kama unataka njoo.
Mm.
Mm.
Inatokea mimi sasa nataka kustaafu au nataka kuachana na kazi. Kumbe Aniva ananitazama mimi katika mlengo mwingine kwamba huyu atakuwa na mafao, na maana more likely atakuja kununua kwangu ili kwamba mimi niendelee kukua katika mtaji wangu.
Mm. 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 Mm.
Badala mimi ningemshauri Aniva asiingie kwenye kuku, aingie kwenye biashara nyingine ambayo ingeweza kumtoa zaidi.
Mm.
Sasa unazungumziaje hii katika roho zetu, hasa sisi wa Afrika jinsi tulivyo? Wakati mwingine ninaweza nikakwambia kitu lakini kumbe simaanishi hicho ninachokuambia.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Unasemaje?
Yeah, kuna watu wanaitwa motivational speakers, anakuambia sijui utafanya hivi utapata pesa kiasi fulani, na wengi wa watu hawa wao wenyewe hayo wanayoyazungumza hawayafahamu na
Mm. Yes.
Mm.
hawayaishi.
Mm-hmm.
Wana Google tu na kuna nini, lakini sio maisha halisi.
Sio maisha yao halisi.
Kwa hiyo ni vizuri sana uwe makini, uwe na akili ambayo wayo, yani unapoambiwa
Kila kuambia ongeza na ya kwako.
kabisa, yani ukikaa tu ukasikiliza tu watu, maisha katika kuandika kwenye karatasi ni rahisi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuhakikisha ya kwamba kwanza unapotoka kazini uwe na jambo la kufanya, yani usije ukaanza kushikwa shikwa tu, oh, hapa kuna ufugaji wa nyoka, sijui kuna ufugaji wa nini, sijui nini, ufugaji wa kuku.
Mm. Mm.
Ni vizuri kabla ya kuacha kazi, kile unaenda kukifanya wewe umeshakifanya. Hii ya kutoka alafu kwa sababu una mafao
Mm.
Mm.
alafu unaenda kuyafanyia biashara ambayo hujawahi kufanya, niseme tu wazi, ni makosa makubwa kuchukua pesa ya kustaafu au mafao yako ya mwisho yale ukaenda kufanya biashara kama ulikuwa hujawahi kufanya biashara. Ni bora yani ukakata nyumbani tu ukawa unapokea pension yako kuliko kwenda kuanza kitu ambacho ulikuwa ukifanya katika maisha. Wengi hawakufanikiwa na mwisho wake wengi wamejiua, wengine wamekata tamaa, pata maradhi na maisha yamekosa maana. Kwa hiyo ni vizuri sana kupata ushauri wa mtu ambaye kiukweli ana nia njema, kiukweli amefanikiwa na ni mtu ambaye anakutakia mema, lakini pia kuepuka kuanza kitu kipya unapokuwa unatoka kazini.
Okay.
Mhm.
Tusaidie kuongea na vijana kwamba maisha bila kuajiriwa yanawezekana, kwa sababu kama ulivyozungumza awali kwamba kuna mfumo ambao upo umejengeka kwamba mtu anapopata ajira anaonekana hata kwenye jamii anakuwa na hadhi fulani kwamba yani tayari angalau maisha yake yana mwelekeo, ana uhakika wa kipato.
Mm. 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 Mm.
Lakini tofauti na mtu mwingine hata akikauli, bwana wewe umeajiriwa wapi? Kampuni fulani, mimi nimejiajiri.
Mm.
Hata mwenyewe akisema pia naona kama ana udhaifu fulani, mimi nipo bwana, nimejiegesha tu mahali fulani hivyo, wakati kiuhalisia huenda kile ambacho anakifanya huenda anapata zaidi ya yule ambaye ameajiriwa.
Mm. Mm. Mm.
Hili ni kama sumu ambayo ipo kwenye jamii kwamba yani mtu kuajiriwa kwamba sasa ndio maana ndio maisha yako yameshakaa sawa sawa, yamenyoka, tofauti na upande wa pili.
Mm. Mm.
Tusaidie kwenye jamii ili tukae sawa sawa.
Yeah, nadhani kikubwa zaidi kama nilivyosema ni kwanza kujua kusudi lako.
Mm.
Wewe Mungu amekuumba kufanya nini? Wengi tumeshindwa kufanikiwa kwa sababu hatujui kusudi.
Mhm.
Na mwisho wa siku sasa tunasikia jamii inatuambia nini. Mimi mwenyewe ni mfano mzuri, wakati natoka kazini, mke wangu hakuelewa kabisa.
Mm.
Ameanza kuelewa saizi. Na hata kuna rafiki yangu huwa nazungumza naye pia, na yeye ananiambia hata yeye alipotoka pia mkewe hakuelewa, lakini saizi ameelewa.
Mhm.
Kwa hiyo ni vizuri sana kwanza uanze na kujua kusudi.
Mungu amekuumba kufanya nini? Kila mtu amekuja duniani kwa kusudi. Kwa hiyo ukijua kusudi lako, baada ya hapo sasa hutapata shida kuwasikia watu, kwa sababu kuna utu wetu wa ndani, kuna utu wa nje. Hakuna mtu anaona utu wa ndani. Bahati nzuri Mungu ametuumba katika namna ajabu, hata shetani hana uwezo wa kujua utu wako wa ndani mpaka labda umwambie ndio anajua, au anaweza kagesi. Kwa hiyo maana yake ni si tu watu, jenga tabia ya kufahamu utu wako wa ndani zaidi. Ukishaufahamu, fanya bidii za kumwomba Mungu. Maana sasa hapo hatua ya kwanza ni Mungu, kwa sababu kuna watu wamepewa utu wa ndani mkubwa zaidi. Yani jamii hairuhusu, mazingira hayaruhusu, ni Mungu peke yake ndiye anaweza akaruhusu. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kusudi, kumwomba Mungu, kuangalia mambo ambayo yamechapishwa, yamehifadhiwa katika namna mbalimbali ambayo yanaweza kufanya ukawa na nguvu ya kuweza kufikia kile ambacho Mungu amekuumba kuwa. Mfano mzuri ni Yusufu. Alijiona yuko ikulu akiwa mtoto, akamwambia ndugu zake wakataa, akamwambia baba yake, baba yake mwenyewe ilimpa shida, lakini alikuja kuelewa baadaye kwa sababu alikuwa na hekima na alikuwa anamcha Mungu. Kwa hiyo kumbe kusudi lako ndio jambo la msingi. Anza na kusudi lako, muombe Mungu, alafu fanya bidii, utafika pale juu na utakuwa mbaraka kwa watu wengine.
Tunapoelekea ukingoni mwa kipindi chetu hiki sasa, tunatoka na wazo gani la msingi hapo?
Wazo la msingi kama nilivyosema, nadhani kila mmoja anapaswa kutambua tuko duniani kwa kusudi. Kwa hiyo ningetoa tu lai kwa kila mtazamaji na msikilizaji aweze kumuuliza Mungu kwamba mimi umeniumba kufanya nini. Na wataalam pia wanaweza kukusaidia kuweza kujua kusudi lako, na hii ikakupelekea ukaanza kulifanyia kazi. Lakini niseme tu wazi, lazima uwe tayari kulipa gharama, na gharama huwa ni kubwa. Wengine hawawezi. Wanafika mahala wanasema mimi siwezi kuendelea. Na niseme wazi, wakati ambao unasema huwezi kuendelea, huo ndio wakati ambao unakaribia mafanikio. Kwa hiyo niseme wazi ya kwamba unaweza ukafikia ndoto zako za maisha na ukawa mbaraka kwa jamii na kwa dunia, lakini uwe tayari kulipa gharama, na zaidi sana mtangulize Mungu, na Mungu anaweza kukusaidia na ukafikia mafanikio ambayo amekuumba kuyafikia.
Shukran sana Bwana Peter. Pengine kama unaweza ukatoa njia ya mawasiliano kwa mtu ambaye anahitaji msaada zaidi, karibu.
Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, tunapatikana jengo la PSSF Commercial Tower mkabala na hostel za Magufuli hapa chuo maeneo ya nje ya Ubungo, ghorofa ya 9. Lakini pia namba yangu ya simu ni 0754 710 813, 0754 710 813. Lakini pia tuko kwenye social media karibia zote, tuko kwenye LinkedIn, tuko pia kwenye Twitter, tuko kwenye Facebook, tuko kwenye Instagram. Ukiangalia tu Peter Mapigano au ukiangalia Epivet and Fortune utatupata. Na tuseme tu wazi, moja ya jambo ambalo tunalifanya ni kusaidia watu na taasisi kuwa na ufanisi mahali pa kazi. Hiyo ndio dhima ya kampuni yetu, kusaidia watu na taasisi. Kwa hiyo kama kuna mtu anahitaji kusaidiwa, tuko tayari kuweza kumsaidia. Wiki iliyopita tulikuwa Dodoma, tulikuwa na mafunzo na wakurugenzi wa taasisi ya EWURA. Na tumefanya kazi kwa wiki mbili. Wiki hii tutakuwa na kampuni Benki ya Maendeleo Bank. Tunazungumza nao pia kuhusu masuala ya namna ya kuwa na mifumo mizuri ya kuwa na ufanisi mahali pa kazi. Wiki ijayo tutakuwa na Equity Bank pia kwa wiki kama mbili na mameneja zaidi ya 30. Kwa hiyo tuko tayari kusaidia jamii katika maeneo mbalimbali, na wakati mwingine hatuhitaji gharama kwa sababu tumepewa kutoa. Kwa hiyo tuko tayari, mtu akija tunampa ushauri, lakini ushauri tunaotoa hatumpi mtu samaki, tunampa ndoano. Kwa hiyo anayekuja ajue hatumpi samaki, tutampa ndoano. Yeah.
Nimeipenda hiyo, napewa ndoano. Kama ni mkulima anapewa jembe, sio napewa mazao, pate chakula mezani.
Yeah.
Sawa.
Shukrani sana Bwana Peter Mapigano, tumepata darasa la kutosha katika siku hii ya leo. Tunasema asante sana.
Nashukuru sana pia kwa nafasi hii. Mungu awabariki sana na tutaendelea kufanya kazi pamoja.
Asante. Huyo ni Peter Mapigano, ni mkurugenzi kutoka Epivet Fortune, kama jinsi ambavyo alivyozungumza, na tumezungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na makosa ambayo wengi wao wanayafanya kabla ya kujiajiri. Hadi kufikia hapo tumefikia ukingoni mwa kipindi chetu hiki katika siku hii ya leo, na nimekuwa na mwenzangu Aniva Mongola. Mimi ni Mila James. Habari za asubuhi.